Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Jambo la muhimu kwa ajili ya Jumapili ijayo. Jumapili hii itakuwa ni ibada maalum ambapo tutamuona Bwana na tutakuwa tukisimama na andiko katika kitabu cha Zaburi sura ya 20 mstari wa 3 na wa 4. Tutakuwa tukiomba ili Mungu azikumbuke sadaka zetu.
Amina.
Sijaona mtu anaruka ruka na kushangilia. Maandiko yanasema Zaburi sura ya 20 mstari wa 3, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote, sio baadhi, yote, lakini akujalie kulingana na haja zako. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Amina.
Mashauri yako yote, maombi yako yote, haja ya moyo wako. Unajua kuna kitu kinakuwaga moyoni mtu hajakitoa, saa ingine amekitoa au hajakitoa, lakini kuna kitu ambayo ni haja ya moyo wako. Lakini Mungu anasema, maandiko yanasema akujalie, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako, lakini azikumbuke sadaka zako zote. Kwa nini anatumia neno zote? Maanake kuna sadaka za aina mbalimbali. Kuna sadaka za zaka ambazo ndio fungu la 10, kuna sadaka za nadhiri, kuna sadaka za shukurani, kuna sadaka kama hizi za injili, peleka injili, wapeleka wahubiri. Kuna sadaka za malimbuko, kuna sadaka zingine na zingine za aina mbalimbali unazozijua. Haleluya! Na kama huzijui basi fuatilia, utaweza kujua zaidi na zaidi. Sasa Jumapili hii tutasimama kuomba. Nitafanya maombi ili Mungu azikumbuke sadaka zako zote. Sijaona mtu anayeshangilia anayeamini. Labda huna sadaka ambazo unataka Mungu azikumbuke. Manake wengine sadaka zao ziko kule kwa mganga. Sasa atazikumbukaje? Manake zile sadaka ziko kule, zile kubwa kubwa ziko kule. Kama ni mbuzi iko kule, kondoo iko kule, mbuzi, kuku bado ziko kule, pesa zile kubwa bado ziko kule. Sasa tunataka Mungu azikumbuke. Nani anahamasika kwa ajili ya hili? Kwa sababu nabii anaposema neno, mbingu pia inachangamka kwa ajili ya jambo hili. Maanake hili ninalolisema linaenda kufanyika. Kuna watu wametoa sadaka, ni kama sadaka zao zimesahaulika. Kwa sababu ile Isaya 43 nakumbuka inazungumza kwamba mnikumbushe, mnikumbushe, eleza mambo yako, njoo na hoja zako, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Jumapili hii tutakuwa tunamkumbusha Bwana. Bwana kumbuka. Kuna watu wametoa, zingine si sadaka za pesa, wengine wametoa sadaka za muda wao, wengine wametoa sadaka za mahindi, wengine za karanga, wengine za ubuyu, wengine za nini. Muulize jirani yako, umetoa sadaka za nini? Mungu azikumbuke sadaka zako zote. Tunapoenda kumaliza mwaka 2018, Mungu azikumbuke sadaka zako na Mungu akupe haki yako. Mungu akupe kile unachopaswa kupewa. Ile Esta sura ile ya 5 mstari wa 2 tukasoma tukaona mfalme anaanza kusema kwamba nini haja ya moyo wako? Nini haja ya moyo wako? Esta, sema. Sema unataka nini? Hata nusu ya ufalme, baada ya kutoa chakula kizuri. Lakini tuliona ile Mwanzo 27 mstari wa Isaka anasema kaniletee chakula kitamu aina ile ninayopenda, alafu mimi nipate kukubariki. Kwa hiyo hili somo halitakuwa somo hasa, lakini itakuwa ni maombi zaidi zaidi. Tutajikita katika maombi na maelezo machache, alafu tutakwenda Jumapili hii tutakwenda kumkumbusha Mungu, nami nitasimama kama kuhani kumkumbusha Mungu kwa habari ya sadaka zako zote. Unga mkono wako kama unanielewa, ili Mungu akujalie. Mkono ule wa kushoto, unajua mkono wa kushoto una utajiri eh?
Ndio.
Anasema katika Methali sura ya 3. Hii ni mwendelezo wa lile somo tuliloona juu ya kibali. Tumezungumza juu ya kibali. Sasa tumeona kwamba kibali kina mahusiano na sadaka, na kwa kuwa kibali kina mahusiano na sadaka, sadaka kibali, ili kibali kitoke, kadiri ile sadaka yako inaweza ikachochea. Sasa tunataka Mungu akumbuke sadaka zote. Haleluya. Methali sura ya 3. Methali sura ya 3. Nataka nikuonyeshe kitu. Zamani niliwahi kujiuliza mimi kwamba huu mkono wa kushoto, kwa nini kuna watu wanatumia mkono wa kushoto alafu wanakuwaga na matokeo mazuri? Niliwahi kujiuliza. Kuna wacheza mpira ambao wale wanaotumia shoto ni wachezaji maarufu sana. Naelewa hiyo. Kuna watu wengine shoto darasani, lakini ana akili sana. Ulishawahi kujiuliza hiyo kitu? Jibu lake hili hapa. Soma Methali sura 3 mstari wa 16, anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Haleluya! Sema utajiri na heshima. Sema tena utajiri na heshima. Kuna watu wanaongea kama wagonjwa, kama wanaumwa. Piga kelele, utajiri na heshima. Kama kuna kitu kikubwa duniani hapa watu wanatafuta ni utajiri na heshima. Mkono wa kushoto, nyanyua mkono wako wa kushoto. Sema utajiri na heshima. Utajiri na heshima. Haleluya! Haleluya! Nilikuwa najiuliza kwa nini imetajwa utajiri na heshima mkono wa kushoto. Pengine kwa sababu Mungu anasema anatuweka mkono wake wa kuume. Sasa ukigeuza hivi inakuwa kushoto. Kushoto. Haleluya. Utajiri na heshima mkono wake wa kushoto. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Wingi wa siku, unaweza kuwa na siku tu nyingi, lakini utajiri na heshima zero. Unaongeza miaka tu. Wanatokea vijana from nowhere, wanatajirika, wanafanikiwa, wewe uko pale pale. Haitoshi tu kuwa na miaka mingi, umekula chumvi nyingi. Sasa unakula chumvi nyingi, lazima pia ufaidi hapa duniani. Mungu anataka tubarikiwe. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anapojibu, anapokuja na majibu, anapozitazama zile sadaka zetu kama tulivyoona kwenye hiyo Zaburi sura ya 20 kwamba akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Dhabihu ni sadaka zile zenye maumivu. Dhabihu ni sadaka ambayo kanakufa ka kitu hapa. Kuna kitu kinakufa, kuna uhai unapotea. Dhabihu ni mambo mengine unaahirisha, unatoa dhabihu kitu ambacho kina uzito. Haleluya. Yapo sadaka nazo, sio kwamba sadaka ndio ni za mchezo mchezo. Huyo Suleimani alitoa sadaka harufu moja, Mungu akambariki.
Alipogundua kumbe sadaka zinabariki, akaenda akatoa ng'ombe 22,000. Haleluya. Mwingine anasema wale matajiri wanatoa ng'ombe 22. Mwanadamu anapozaliwa, hakuna mwanadamu anayezaliwa na utajiri. Kila mtu anazaliwa hana nguo, hata nepi tu zenyewe anavalishwa na mama. Unavaliwa hivyo hivyo uchi, hamna kitu chochote. Sawa, wako wengine wanazaliwaga huku anakuta ni labda kuna urithi. Lakini wale wacha Mungu huwa wanaacha urithi. Lakini kama ndio ulizaliwa na mtu wa matambiko, usishangae sana umaskini kukuandama. Pole, ila usimdharau mzazi wako, umheshimu hivyo hivyo, lakini umhubirie Injili. Wewe umejua Injili, kamhubiri. Maana alikulea kwenye matambiko, ndio maana hata utajiri hujaukuta. Lakini ukiwa na Mungu, manake kuna urithi na kuna baraka. Na wewe ukifa usiwache urithi kwa watoto wako. Halo. Vinginevyo kama sio mcha Mungu huruhusiwi kuacha urithi. Unakufa hivyo hivyo, unaondoka na vitoto na viacha vinahangaika. Isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe nawe. Anasema katika mkono wako. Kwa hiyo Jumapili hii tutafanya maombi, tutasimama kufanya maombi, Mungu azikumbuke sadaka. Hebu sema Mungu akumbuke sadaka zangu. Ndio, na kama unaona hazijajaa njoo nazo ili ujazie jazie. Jazie jazie angalau. Maana ndio nimesema mwingine zile sadaka kubwa ziko kule. Kule wapi unakujua mwenyewe. Lakini Kumbukumbu ya Torati 16:16 anasema usitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Mstari wa 17 anasema kila mmoja atoe kwa kadiri ya zile baraka Mungu alivyombariki. Kwa hiyo kila mmoja anazidi kubarikiwa kadiri Mungu alivyombariki, na yeye anazidi kutoa. Haleluya. Maana yake kama una uwezo wa kutoa 10,000, ukitoa chini ya hapo umetenda dhambi. Una uwezo wa kutoa 20,000, 50,000, ukitoa chini ya hapo ni dhambi, ni mbaya. Na ndio maana Bwana Yesu aliwakemea wale matajiri ambao walikuwa wanatoa mabaki. Akawakemea, akamsifia yule mwanamke aliyetoa kwenye hazina yake yote. Amani ya Bwana iwe na wewe.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like,